Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad as-sadiqil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Na baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu kipenzi wa Allah Bwana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tunaendelea na darsa yetu ya siku, kwanza kumshukuru Allah tabaraka wa taala kutujalia kufika katika mwezi mtukufu kama huu na siku ambayo ni bora kwetu sisi ya Jumatano kwa ajili ya darsa zetu. Inshallah nitatabaruku katika somo la fikhi ambalo kwamba mwenzangu alitangulia kuelezea vichambuzi vya udhu, na mimi leo nitaenda nikatabaruku sehemu ya chini yake. Sema man intaqada wudu'uhu haruma alayhi arba'atu ashiya, mwenye ambaye kwamba atatanguliwa udhu wake ameharamishiwa juu yake mambo manne. Maana mwenye hadathi, man ahdatha, yule mwenye ambaye kwamba atakuwa hana hadathi ile ndogo au hadathi kubwa, ameharamishiwa juu yake hivyo vitu vinne. Nayo akasema as-salatu ni swala, walau nafila, lao ikawa iswala ni ya suna, ikawa wewe hauna udhu, basi itakuwa ni haramu kwako wewe. Wasalatul janaza, na swala ya jeneza pia itakuwa ni haramu juu yako kama hauna udhu. Na vyote ambavyo kwamba vinafungamana na swala, kama usema kasijidati tilawati, kama sijida ya tilawa ile Qur'an, wa shukri, na sijida ya shukri. Na jambo la pili ni atawaf, ni kutufu, na zimeelezewa atawafu katika vitabu mbalimbali, zinakuja sampuli tatu. Kuna atawafu lifadhati, ambayo tawafu hii ni nguzo min arkani alhajj. Tawafu lifadha imekuja kama nguzo, ukikosa basi hija yako itakuwa imebatilika. Ya pili imekuja atawafu alqudumi, tawafu ile ya kutanguliza baada ya kuingia katika mji wa kuhiji kule, kwa tanguliza hii. Na hii imekuja kama sunna, usipoitekeleza hija yako itakuwa bado iko pale pale. Wa tawafu alwidaa, na tawafu ya kuaga, hii imekuja kama wajibu. Jambo likiwa wajibu, basi uaga lina vipengele vyake, ukilikosa kulilipia. Usipolitekeleza kama hii tawafu alwidaa, itakuwa na kulazimu wewe damu. Tawafu zimekuja sampuli tatu. Na jambo la nne na la tatu na la nne anasema wa masul mashafi wa hamluhu, na kugusa msahafu na kubeba kwake.
Walau biilaqatihi, na lau itakuwa umebeba kwa kupitia uzi wake kuning'iniza pengine, au fi sunduqihi, au ikawa umebeba katika sanduku lake imehifadhiwa msahafu ndani yake, itakuwa ni haramu. Wakadhaa, na vile vile yahrumu masu, kuugusa msahafu imeharamishwa. Wa hamlu ma kutiba lidirasati, na kubeba kile ambacho kwamba kimeandikwa kwa ajili ya kufundisha pengine, hiyo pia imeharamishwa. Walau aya, lau ikawa ni aya moja tu imeandikwa, pengine imeandikwa katika sleti au katika ngozi au katika hizi karatasi, basi ni haramu kuibeba. Na pia asema wahalla hamlu darahami, na imehalalishwa kubeba dirhamu hizi, wa danairi, na dinari, wa khatami, na hizi kama vitu vya petepete hizi, wa taubi, na nguo, kutiba alaihinna Qur'an, imeandikwa katika hizo Qur'ani, nguo ikawa imeandikwa aya ama imeandikwa pande miongoni mwa Qur'ani, basi imehalalishwa kubeba, lakini imekuja bishartin, kwa sharti an yakuna ghaira alqur'ani akthara, iwe kwa sharti ya kwamba iwe haikuzidi ile Qur'ani, kwa ile nguo uliovaa mbele, sehemu ya mbele yote imeandikwa Qur'ani na nyuma yote imeandikwa Qur'ani, isiwe imezidi. Qala an-Nawawi, amesema Imam an-Nawawi, law kutiba al-Qur'an fi lawhi fa hukmuhu hukmu al-mashafi, lau itaandikwa Qur'ani katika sleti, basi hukumu yake ni kama msahafu, ukiubeba ni haramu. Ukiendelea kwa haraka haraka, wa yahrumu ala aljunubi, na imeharamishwa juu ya mwenye janaba situ ashiya, vitu sita, ambayo as-salat ni swala, wa tawafu na kutufu kama tulivyotanguliza, wa masul mashafi, na kugusa msahafu, wa hamluhu, na kubeba kwake, walubtu fil masjidi, na kukaa katika msikiti, wa qira'atul Qur'an, na kuisoma Qur'an. Akasema Imamu Nawawi, lau kataba muhdith, lao ataandika wewe mwenye hadathi au junubun au mwenye janaba, Qur'anan, Qur'ani, walam yamassuhu, na akawa hakuigusa, yani ametumia kalamu pasi ya kugusa kile anachokiandika wala kile anachokiangalia ambacho ama kilicho akilini mwake, walam yahmiluhu, wala kuibeba kwake, yani hakuegemezea kwenye mwili wake wala kitu kama hiyo. Jaza, amesema inafaa mtu kuandika pasi na kuigusa wala kuibeba. Wayahrumu bilhaidhi, na imeharamishwa kwa mwenye hedhi asharatu ashiya, vitu 10, ambayo ni aswalatu, swala, wa tawafu, wa masul mashafi, na kugusa msahafu, wa hamluhu, na kubeba, wa lubtu fil masjidi, na kukaa katika msikiti, wa qira'atul Qur'ani, na kusoma Qur'ani kama zilivyotangulia katika mwenye hadathi ndogo na mwenye janaba. Lakini kwenye Mwenye hedhi ameongezewa vitu, asema wasaum na funga. Kufunga pia inakuwa ni jambo la haramu ikiwa imekukuta wewe hedhi. Watalaqu, na talaka, kuacha pia inakuwa ni jambo la haramu kwa mwenye hedhi. Wa mururu fil masjidi, na kupita katika msikiti, japo kuna sehemu ya baadhi inakuwa ni dharura. Lao itakuwa mtu yuko mbali na msikiti, sehemu anauona msikiti na akawa ni mwenye kufukuzwa na gaidi yake, adui yake, basi ikawa ule msikiti ni kama sehemu ya kujitetea, hiyo jaza inafaa kuingia ili kupata utetezi kwake yeye. Khafat talwitahu, hali ya kuhofia kupakaza yeye damu. Wal istimta'u bima baina surati warukbati, na kustarehe baina ya kitovu na magoti. Alistimta'u almubasharatu sawa'u kama bishahawati amla, kustarehe ni kama useme kuchezeana sawasawa kama ilivyokuja katika shahawa, ikawa na starehe katika hali za shahawa ama la, ama hali nyingine. Bima baina surati warukbati, kwa baina ya kitovu na magoti. Ei biwati, kwa kundama, sawau kanat bihaili, ikawa hata kama kuna kizuizi amla, ama pasi na kizuizi, biwati kwa kundama. Fayahrumu aidan, na imeharamishwa vile vile. Wa amma bighairihi fala, imeharamishwa kwamba ukiwa na kizuizi ama ukakosa kizuizi, na pia vile vile imeharamishwa kuwa wewe ukakosa kile kizuizi, kwa unaingilia katika zile alistimtau bishawa. Na mpaka hapo sitorefusha muda inshallah. Assalamu alaikum